Naitwa Mwalimu Zamoyoni William Uzale, mkuu wa shule ya sekondari Muhange iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Kakonko, mkoa wa Kigoma. Pamoja na hilo, mimi ni mweka hazina wa Umoja wa Wakuu wa Shule Tanzania ambao kifupi unaitwa TAHOSA. Jambo la kapu la mama. Kwa nini kapu la mama? Sisi wakuu wa shule zaidi ya 3500 ambao tumehudhuria katika mkutano huu wa wakuu wa shule Tanzania, tumemuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya mbio za uchaguzi wa mwaka 2025. Na hii ieleweke wazi, wakuu wa shule wameamua kuvunja rekodi ambayo haijawahi kuwekwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa sisi wakuu wa shule kuamua kuchangisha fedha kwa hiari kabisa bila kulazimishwa na mtu yoyote, zaidi ya shilingi milioni 359,900 maalum kabisa kwa ajili ya kumjazia fomu ya kugombea urais mwaka 2025. Sisi kwetu tunasema 2025 mgombea wetu ni mmoja tu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wakuu wa shule wote Tanzania wameliunga mkono. Sasa sisi tunawaomba Watanzania wengine wenye mapenzi mema, awe ndani ya CCM, nje ya CCM, na yule ambaye hana chama, wote sisi ni Watanzania. Kizuri lazima tukiunge mkono, mazuri lazima, Waswahili wanasema chanda chema lazima kivikwe pete. Mama yetu huyu kwa kweli ametenda mengi, na sisi tumeamua kwa dhati tumuunge mkono. Yapo maendeleo mengi ambayo ameyafanya. Ikifika 2025 mseleleko, tunamaliza uchaguzi asubuhi mapema, tunaendelea na mambo mengine. Hatuhitaji kuzungumza kwa maneno, mambo yenyewe yanaonekana. Wewe ukitaka tupata fursa ya kutembelea Tanzania, utaona miundombinu ilivyoboreshwa. Angalia majengo ya hospitali, angalia vifaa tiba. Juzi tu magari zaidi ya 184 kwa maana ya elimu sekondari na magari 184 kwa maana ya elimu msingi yamegawiwa Tanzania nzima. Ni mapinduzi ambayo hayajawahi kufanyika. Sasa tuseme nini? Yaani unamtafuta wapi mchawi katika jambo hili? Hauhitaji kumtafuta mchawi, liko wazi mchana kweupe. Tunaona leo magari haya yatasaidia nchi nzima kutembelea shule hizi ili kujua changamoto. Ukienda kwenye maji, nenda kwenye barabara, nenda kwenye mahusiano. Mama Samia huyu ndio ambaye amejenga moyo wa mahusiano makubwa sana wa taifa letu na mataifa mengine nje.